Hello, mambo vipi wadau wa Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa sana na nimewamisi sana kinoma noma, but leo nimaletea review ya kamera. Hii kamera leo ambayo inanishuti hapa ni Canon EOS M50, yani ni Canon EOS M50. Hii kamera ni kamera moja nzuri sana ambayo shout out kwanza kwa rafiki yangu Ivan, ni photograph ndo owner wa hii kamera ambayo ameileta leo baada ya kuona alifuatilia kwenye YouTube channel yangu akaona kuna comment nyingi sana watu mnauliza kuhusu hii kamera. Hii kamera ni nzuri sana. So kwa sasa hivi ni ngumu kuzipata. Hiyo ni point ya kwanza ambayo nawaambia. Sasa hivi Canon EM50 hazipatikani kwa sababu wametoa Canon EOS M50 Mark II, wametoa Mark II yake ya pili yake. Ila kwa sasa hivi hizi kuzipata ni ngumu kidogo, lakini zinapatikana, lakini ni ngumu kidogo. Kwa sababu kama kwenye soko la B&H ambalo naangalia hapa ni wame discontinue hii kamera. So for this time sasa hivi huwezi kuipata, na hata kipindi inatoka mlitakiwa muiwahi, but mpaka imeisha sasa hivi ni changamoto, ni ngumu kuipata. Anyways, let's talk about the price. Hii kamera imetoka ya Canon, kwanza ilikuwa inauzwa ni chini ya dola 500, but leo sijavaa lapel, nimeona niishike tu ni hold hapa. Hii kamera inaitwa Canon EOS M50. Nadhani mmeona kamera ametoa ni hii, ni mirrorless camera ambayo natumia hapo, ni mirrorless camera. Hii kuna nadhani umeona kuna Canon EOS R, akaja akatoa Canon EOS R RP, akatoa Canon EOS RM. Sasa hivi kuna R10, R5, R6, R7, R8, R9, R10 mpaka R100. Sijui umenielewa eh? Yes, ila sasa nikupe siri moja kwenye hizi Canon za R. Kama unataka kununua hizi kamera za R, ukisikia R10 ukisikia R10 na R, yani ukisikia R10 na R100, ujue R100 ni ndogo, R10 ni kubwa. Kwa kama una mpango kununua hizi kamera za Canon za R, ukisikia Canon inaitwa Canon R3, ujue hiyo ni kubwa. Ukisikia R5 ni hiyo ni kubwa yake. Yaani inavyozidi kushuka kwa namba kama ilivyo 5D, kama ilivyo 7D na 5D Mark II au 5D na 7D. Ukiona 7D, ukija ukiangalia 7D na 5D, 5D na uwezo kuliko 7D. Hata 7D Mark II na 5D Mark II ni kamera mbili tofauti. So point yangu leo nakuja kukuletea kwamba hii kamera EOS M ni the best sana, ni hatari, ni channel. Let's talk about specs. Yani specs zake kwanza ambazo ni vizuri. Me for me I don't know. But changamoto ambayo iko kwenye hii kamera kwanza ina megapixels 24. Tuanze na sensor. Sensor yake ni APS sensor. APS sensor ni zile sensor ambazo unajua ni cropped sensor ambayo iko kwenye D80, 7D, 7, D80, 7D, D70, D550, D600 zote zipo kwenye hii kamera. Alafu chingine ni na megapixel 24. Megapixel 24 kwa kamera ni famous. Hata 5D Mark 3 na megapixel 24 nadhani najua. Hata funani hata hizi kamera nyingine za Canon nyingi ni megapixel zake ni 23, 24. But hii kamera unaona ni kadogodogo, lakini kana viewfinder ambapo viewfinder yake na doti milioni 2.36. Milioni 2.36 ni afu ni OLED electronic viewfinder. Yani viewfinder yake ni OLED. Tanzania kusema OLED ile ni zile OLED, yani kama display fulani, yani ni OLED. OLED kioo chake, ile screen ya hiyo viewfinder kile unavyoona inakupa uhalisia wa asilimia ngapi. So hii kamera bana, cha kushangaza ina shoot 4K, ina shoot 4K lakini kwenye 24 frames. Ina shoot 4K kwenye 24 frames ambayo pia ina shoot slow motion kwenye 720 like yani inafanya kama haina tofauti na kama haina tofauti kama D90 hivi kwa mbali au 5D Mark 4. Sema tofauti wa 5D Mark 4 haishuti kwenye 5D Mark 4 ni full frame unajua eh? Yes, kitu kama hicho. Haina tofauti na 5D Mark 4 kwenye hizo frame zake. So lakini iko hivyo, but ina shoot 4K UHD. Nikisema 4K, ninapozungumzia 4K UHD ni inaanzia UHD ni zile 3000 mia ngapi. Unajua 4K kuna ile 4000 mia ngapi, lakini UHD ni 3000. 3000 times 2000 mia ngapi, elfu ngapi huko, nadhani mnaelewa. So hizo ni features chache kwenye kamera. But hii kamera ina wifi.
Ina Bluetooth, ina NFC, kwamba kama ile watu mnaotumia malipo, unavyoenda kulipa labda na simu, unachukua simu yako una scan ting, ting, unalipa zile, unajua zile. Yes, hii kamera iko hivyo, I don't know nini, lakini kwa upande wa Bluetooth na Wi-Fi kwenye hii kamera kuna app ya Canon ambayo unajua hii kamera imetengenezwa kwa mtu ambaye anafanya vlog, content creator, vlog, hizi ndo kamera zao. Kwa hiyo kwa nini wameweka Bluetooth na Wi-Fi? Kuna sometimes umeenda location kushoot, unahitaji kutoa picha faster. Kwa unachotakiwa kukifanya unapokuwa na hii kamera, unabidi download application ya hii Canon, ina application yake. Kwa hiyo wanaziita Canon nini? Canon Connect. So ukidownload ile kamera, ukidownload ile application ya kamera ambayo unaitia kwenye simu yako, una connect Wi-Fi kati ya simu yako na hii kamera. Then umekipiga picha, una download, unapiga picha, unafungua application, unawasha Wi-Fi ya kwenye kamera au Bluetooth, nadhani inafanya kazi at the same time. Ukifungua kwenye kamera, picha zote zinakuja ambazo umezipiga kwenye kadi, picha zote zinakuja pale, kwa unakuwa unachagua. Sijui umeelewa, unakuwa unachagua tofauti tofauti, unachukua picha direct inaingia kwenye simu yako. Unaweza ukamtumia mteja kama sample akaona, but baadaye ukienda ukiedit unamtumia quality. So au kama mwenyewe unaweza ukajihitaji bado ukajua kuna kwenye simu kuna Lightroom. Kwa unaweza ukatia kwenye Lightroom ukabadilisha rangi ukapost. Hiyo ni point moja nzuri sana kwenye hii kamera. So screen yake pia ina LED screen. Hii screen ambayo natumia hapa ambayo ni hii hapa ni screen ambayo ina inchi 3, ni inchi 3 tu, ni kama screen za kawaida tu. Ni screen ya inchi 3, ni 1.0 m dot variangle touch screen. Pia screen yake ni touch screen kama ilivyo 5D Mark IV DTC. Ni Canon siku hizi kamera zake nyingi anazotoa nyingi ni touch screen. Yes, kwa hiyo inasaidia. Sometimes buttons zinafanya kazi pia, unaweza ukatouch at the same time. Hata hapa naona nani inafuata focus vizuri, kwa hiyo unaweza ukaja ukanitouch tu hapa, ukitouch kwenye screen pap, yes, focus inahama. ISO ya hii kamera inaweza ku extend mpaka ikafika 51,200, inaweza kafika hapo. Alafu pia shooting yake FPS kwa kupiga picha FPS ni 10. Unajua kuna ile Sony ametoa kamera inapiga picha ni zile shutter ni inakuwa ni FPS 30, ile na speed sana ni 30. So kwa hii ni 10, kwa hiyo sio issue. So ina combination pia ina ukiwa mtu unajua kwa nini nimekwambia hii ni kwa ajili ya content creator. Pia hii ina 5x. 5x ni stabilizer hii kamera ina stabilizer ya 5x kwamba unaweza ukawa umeshoot kitu kisidegedege kama kimetulia kiko vizuri kimenyooka tu, kwa ukawa unakimbia tu kimetulia tu vizuri hakina shida, unaweza unaweka mode sema yes, ila ni weke keep mind hichi ninachokwambia. Hii kamera ukishoot kwenye 4K ina crop, ukitia kwenye upande wa video ina crop kidogo. So kwa sababu ni APS CMOS sensor, that's why inakuwa ina crop. Kwa hiyo hii kamera ni cropped sensor. Kwa unapotaka kushoot 4K, kwa mfano hapa nikijishoot 4K inanichukua hapa ina crop zaidi. So hiyo ndio point ambayo mimi naweza kuelezea. Chingine cha kuongezea, hii kamera ina HDMI. Ikishakuwa na HDMI, ina USB ya kawaida Android kwa ajili ya kutoa picha. HDMI yake ni macro HDMI, ni ndogo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapenda kutumia full size HDMI kwenye hii kamera, atabidi atafute HDMI kubwa alafu aje kuconnect then aweze kupata full size HDMI. But chingine inatumia beti ndogo. Beti, unajua Canon ina zile beti na zile beti kubwa alafu ana beti zile ndogo. So hii hapa inatumia beti ndogo. Kwa hiyo nadhani mnazifahamu. So nimeweza kuelezea leo kitu kidogo kuhusu hii kamera. Hii kamera ni nzuri, so for me nimeweka kufunga mic hapo, no issue. So nadhani kwenye siku mbili hizi nitatengeneza, nitafanya vlog, nitatoka hapa nitaenda kufanya nao vlog nione how can work, inavyofanya kazi vizuri. Nataka kuiangalia ufanyaji kazi wake hii kamera inakuwaje, ufanyaji kazi wake ukoje. So that's why nimeiomba kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Ivan aniletee so niweze kureview. So mmekuwa na maswali mazuri, mmekuwa na maswali mengi sana kuhusu Canon EOS M50 na M50 Mark II. So Canon will discontinue his camera, hawatoi, lakini unaweza kupata kwenye soko la vile bidhaa ambazo zimetoka muda kidogo, kwa sababu imetoka ni muda kidogo, ametoa sasa hivi M50 Mark II ambayo range yake ya M50 ya sasa hivi ni dola Ni chini ya dola 400, ni chini ya dola 400. So ilivyotoka bei yake ni chini ya dola 400. So kwa sasa hivi itakuwa imeshuka zaidi kutokana na wame discontinue, kwa zimepungua, na kwa sababu pia imetoka M50 Mark II, kwa vitu vitakuwa vimeshuka zaidi. So hiyo ni point ambayo unatakiwa uelewe na ni vitu vya msingi sana unatakiwa uvijue. So kaa nisikilize hichi ninachokwambia. Kama unahitaji kununua hii kamera, ni kamera moja nzuri sana, iko poa, but leo sijalipwa mimi na Canon nije niwaletee hii kamera, but nimefanya hivi kwa ajili ya mapenzi yangu na maswali yenu mnaoniuliza, za swali mbili niwaletee hii video ikiwa inawafundisha kitu kama hichi. But point ni easy, hii kamera ni bora, ni nzuri sana, na kama unataka kupata nafasi ya kutumia hii kamera tumia, lakini sishawishi. Kama unapata ni mtu wa kushoot music video, yes, inafaa kwa music video kwa sababu ina option ya 4K, but utabidi uweke lens nzuri ili uweze kupata picha nzuri. Kama unataka kutengeneza kipindi, labda una online TV, hii kamera ni nzuri, unaweza ukafanyia kwa online TV. Kama unataka kurekodia kipindi, kama mimi hapa nimerekodia kipindi, yes, inafaa. Kama unataka kufanyia vlog, ndo the best kabisa. Kama unataka kufanya harusi, no, kwa harusi sidhani beti yake haikai sana na chaji. Kwa hiyo kama ni kitu unataka kutengeneza tu kitu, yani kama unataka kufanya kitu cha nusu saa inakufaa, sijui umeelewa, inakufaa. Lakini kama ni zaidi ya nusu saa, make sure invest kwenye kamera nyingine, au basi kama unataka kitu cha zaidi ya nusu saa, basi utabidi uinvest beti grip, uinvest na vitu vingine, uweke lens ili upate kiti iwe kubwa kidogo uweze kufanya hiyo kazi yako vizuri. Kama unataka kushutia movie, kwa maana video za YouTube, comedy, content creator na kazi nyingine, inafaa sana na inafaa vizuri sana, kila kitu kiko poa. Pambana, nawapenda sana, tukutane next week na nitazidi kuwaletea review zaidi ya hizi kamera. Kitu ambacho sijakipenda kwenye hii kamera ni kitu kimoja naweza ambacho nimekiona kwa haraka haraka, kwa sababu bado sijapata muda wa kuitumia sana vizuri. Ukiwa unataka kushuti ina option mbili. Unaweza kushuti ikiwa kwenye auto, unaweza kushuti ikiwa kwenye menu. Sasa alafu na yenyewe pia ina mode yake ya video. Sasa ukienda kuweka ukibadilisha, ukiweka kwenye upande wa menu au menu, ukisema ushuti video inakuwa huwezi kupata 4K. Yani ukienda kwenye upande wa menu, ukienda yani ukitaka kushuka kwenye option ya menu, ukiingia kwenye upande wa 4K, ukitaka kushuti 4K inapotea. Lakini ukitoka kwenye menu ukiweka ile mode ya kushuti ya yenyewe ya kamera inakuja upande wa 4K. So kitu ambacho sijakipenda kwa sababu menu unaweza ukajipambanua zaidi, lakini ukishoot kwenye njia nyingine kawaida ni tofauti. So yes, ni hivyo, but ni kamera nzuri sana na mimi yes, I recommend to use this. Ni kama kamera nyingine ya kawaida, ila ni kadogo sana, kadogo sana, ni kazuri. Nimependa LCD yake, sensor yake ni ndogo. Kazuri sana, ni kamera fulani ka amazing sana, kadogo dogo. Kama unataka kufanya traveling na nini inakufaa sana. Yes, ni kamera moja amazing sana, inakufaa mno. So napenda sana, tukutane next week.